من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وخلق كل شيء. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tunaendelea na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa taufiki ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotujumuisha katika nyumba yake hii, akatujumuishe na kutukusanya katika haudhi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na katika wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 162. Aya hizi tulizohitimishia darsa lililotangulia, kwa mfano Mwenyezi Mungu katika aya ya 61 alikuwa anatufahamisha inadi na kibri walichonacho Mayahudi, kibri ambacho mpaka sasa dunia inashuhudia ukorofi wa Mayahudi. Katika aya ya 161 Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad, wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya. Maana yake anamtaka mtume wake akumbuke. Wadhkur, Muhammadi, kumbuka. Anamtaka akumbuke. Idh qila lahum, pale paliposemwa kuambiwa Mayahudi. Aliyosema ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alichokisema, uskunu hadhihi alqarya, kaeni katika mji huu. Katika surati al-Baqara, udkhulu hadhihi albaba, ingieni katika mlango huu. Ili agizo la kwanza Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi wakati wanakuja katika mji mtakatifu ulio ndani yake na Baitul Muqaddas.
Amri ya pili Allah anasema wakulu minha haithu shi'tum, mukisha kuingia katika mji huu kuleni mnavyotaka kwa nafasi vile alivyowahalalishieni Mwenyezi Mungu. Agizo la tatu Mwenyezi Mungu anawaambia Mayahudi, waqulu hittatun, ombeni kwa Mola wenu msamaha, mtakeni Mola wenu awasamehe. Hili lilikuwa agizo la tatu. Agizo la nne Mwenyezi Mungu anawaambia wadkhulul baba sujada, ingieni kupitia mlango huu wa mji huu hali ya kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Wadkhulul baba sujada. Haya yakikamilika, naghfir lakum khati'atikum, tutawasamehe makosa yenu. Yakikamilika amri hizi zikitekelezwa, naghfir lakum khati'atikum, tutawasamehe makosa yenu. Hilo jambo la kwanza. Lakini sanazidul muhsinina, na wale wema licha ya kusamehewa madhambi na kuna ziada watakayoipata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aya kama hii Mwenyezi Mungu anatuambia katika masala ya takwa, anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, agizo la kwanza, waqulu qawlan sadida, na munapozungumza zungumzeni maneno yatakayokupatieni faida katika dunia na akhera. Zungumzeni maneno ya kweli, maneno ya haki. Kama mutaishi na mwenendo huo, jambo la kwanza analoliahidi Mwenyezi Mungu baada ya kushikamana na takwa na kaulan sadida, yuslih lakum a'malakum, mambo yenu yaliyobaki atayasimamia Allah subhanahu wa ta'ala na kuyatekeleza na kuyatengeneza. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kama watu wataishi na takwa ya Mwenyezi Mungu wakawa na kaulan sadida, Mungu amechukua ahadi, anawaambia yuslih lakum a'malakum. Hilo ni jambo la kwanza, lakini nyongeza ya hilo, wayaghfir lakum dhunubakum, atawasamehe na makosa yenu ambayo mmemkosa. Kwa hivyo Mayahudi na wao walipewa maagizo haya manne. Jawabu la amri, Mwenyezi Mungu anasema mukitekeleza hayo, naghfir lakum khati'atikum sanazidul muhsinina. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema fabaddala alladhina dhalamu minhum, katika Mayahudi hawa wakabadilisha qaulan, maneno, kauli, ghaira alladhi qila lahum, sio ile waliotakiwa waseme. Hittatun, badala yake wakasema hintatun. Mungu amewataka waombe msamaha, tunaomba utusamehe makosa yetu. Wao wakabadilisha wakasema sisi tunataka ngano tupate kula. Fabaddala alladhina dhalamu minhum qawlan ghaira alladhi qila lahum, Mungu anasema fa arsalna alaihim rijzan minas samai, tukawapelekea maradhi Tukawapelekea adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yadhlimun, adhabu hiyo tuliipeleka kwao kwa sababu ya dhulma walizokuwa wakizifanya za kudhidhulumu nafsi zao. Sasa Mwenyezi Mungu hapa anamwambia mtume wake, wasalhum, waulize Mayahudi. Wasaluhum, waulize Mayahudi, anil qaryati, kuhusiana na mji, allati kanat hadhiratal bahari, mji ambao ulikuwa pembekezoni mwa bahari. Mji huu idh yaaduna fi sabti, pale wakazi wa mji huo walipokuwa wamepindukia maagizo ya Mola wao ya kuwataka siku ya Jumamosi wasishughulike na chochote katika mambo ya dunia, bali wao wanatakiwa kutekeleza ibada. Idh taatihim hitanuhum, pale walipokuwa wakijiliwa na samaki wao, yauma sabtihim, ile siku yao ya Sabato, walikuwa wanakuja shuraa, juu juu, wazi wazi, makubwa makubwa, shuraa. Wa yauma la yasbituna, na siku isiyokuwa ya Sabato, Allah anasema la taatihim, ikawale samaki hawaji katika ile sura ambayo wanajitokeza siku ya Jumamosi. Anasema Mwenyezi Mungu, kadhalika nabluhum, tuliwatihani watu hawa wa mji huu uliokuwa pembekezoni mwa bahari, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya ufasiki na uhuni waliokuwa nao. Maana yake hawa watu walikuwa wanavua, hawa watu walikuwa na neema, hawa watu walikuwa na kheri zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amewaona wameacha maagizo yake, akawaondoshea yale mavuvi na zile neema, ili awatihani. Ile siku aliyowataka washughulike na ibada, ndiyo akaifanya siku ya kujitokeza samaki kwa wingi, na wakati huo huo wameambiwa siku ile wasivue. Ndiyo Mwenyezi Mungu mtukufu anamtaka mtume wake na kumuagiza, wasaluhum, Muhammadi, waulize anil qaryati, kuhusu kijiji, allati, ambacho, kanat hadhiratal bahari, kilikuwa kijiji hicho kiko jirani na bahari. Ay wasal ya Muhammad lyahuda, waulize Mayahudi unaoishi nao, an akhbari aslafihim, kuhusiana na habari za watangulizi wao. Aslafihim, watangulizi wao. Wa an amri, na juu ya jambo, wa an amri alqaryati, na kuhusiana na jambo la ule mji, allati, ambao, kanat biqurbi albahari, ulikuwa pembekezoni mwa bahari, wa ala shatiihi, katika fukwe hiyo ya bahari, madha halla bihim, umji ulifikwa na jambo gani? Ulifikwa na zahama gani? Ulifikwa na gharka gani? Lamma asau amra Allahi, pale walipoaswi amri za Mwenyezi Mungu. Waulize wenyewe Mayahudi waseme kiliwafika nini watu wa mji ule baada ya kuaswi amri za Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu akizungumzia kuhusu hili anawambia Mayahudi waliokuwapo katika zama za Nabii Muhammad, walaqad alimtumul ladhina atadau, Kwa hakika munawajua wale waliopindukia mipaka, minkum, katika nyinyi Mayahudi, fi sabti, kwa kuvua siku waliokatazwa ya Jumamosi. Fakulna lahum, tukasema kuambia Mayahudi hao, kunu qiradatan khasiin, kuweni makima yaliyodhalilika. Mnayajua haya vizuri. Sasa ndiyo Bwana Mtume anatakiwa awaulize Mayahudi watoe taarifa sahihi, kiliwafika nini watu waliomuasi Mwenyezi Mungu ile siku ambayo Mungu aliwataka wasishughulike na masala ya kidunia. Kwa mfano, kama sisi Waislamu, siku adhimu na tukufu katika wiki ni siku ya Ijumaa. Tofauti yetu na Mayahudi ni kwamba Mayahudi siku nzima ya Jumamosi hawakutakiwa washughulike na chochote katika mambo ya dunia, lakini sisi ummati Muhammad, Mungu ametupa takhfifu kwamba hiyo siku ya Ijumaa ambayo ni tukufu kuliko Jumamosi na Jumapili, lakini Mungu ametuambia idha nudiya lisalati min yaumil jumaa, mnaruhusiwa kulima, mnaruhusiwa kupanda migomba, mnaruhusiwa kwenda sokoni, mnaruhusiwa kufanya biashara, lakini mtatakiwa muache hayo idha nudiya lisalati min yaumil jumaa, pale itakaposomwa adhana kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Na wakati aya hii inateremka, swala ya Ijumaa ilikuwa na adhana moja. Kwa hivyo inayokusudiwa ni ile adhana ambayo baada ya adhana hiyo kinachofata ni hutuba ya Ijumaa. Lakini adhana kama itaadhiniwa saa 3, adhana kama itaadhiniwa saa 4, adhana kama itaadhiniwa saa 5, bado wanaruhusiwa watu kuendelea na shughuli zao mpaka itakapoadhiniwa ile adhana. Sasa msoma hutuba anapanda katika mimbari, pale ni haramu kuuza, pale ni haramu kununua, pale ni haramu kuozesha, pale ni haramu kuoa, pale ni haramu hata kuzika, ili mradi kutakuzuia kwenda kutekeleza swala ya Ijumaa. Idha nudiya lissalati min yaumi ljumua fasau ila dhikri llahi wadharu lbaia. Ili ni agizo letu Waislamu. Fa idha qudhiyati salatu, swala ikimalizwa tu, Allah anatoa tena ruhusa, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, muna uhalali wa kuendea katika ardhi kwenda kutafuta riziki. Mwenye mitumba yake nenda akauze tena, mwenye tungule zake nenda akauze tena, mwenye kibanda chake cha duka nenda akafungue tena. Hii ndiyo uzuri wa sheria za Kiislamu. Ama sheria ya Kiyahudi, Jumamosi ilikuwa hawaruhusiwi kufanya chochote. Maandalizi yote ya siku ya Jumamosi yalikuwa yanatakiwa yakamilike katika siku ya Ijumaa. Kwa hivyo Allah mtukufu anamwambia mtume wake, wasaluhum, waulize Mayahudi, anil qaryati allati, kuhusu mji ambao kanat hadhirata albahari, uliokuwa pembekezoni mwa bahari. Ai wasal ya Muhammad alyahuda an akhbari aslafihim wa an amri alqaryati, na kuhusiana na mji allati kanat biqurbi albahari, ambao ulikuwa karibu ya bahari, wa ala shatiihi, na pembekezoni mwake. Madha halla bihim, hichi ndicho tunachotakiwa tukifahamu. Madha halla bihim, kiliwafika nini watu hawa? Mungu alichukua hatua gani kwa watu hawa? Madha halla bihim lamma asau amra Allahi, Pale walipoziaswi amri za Mwenyezi Mungu, wastadu yauma sabti, wakavua siku ya Jumamosi. Allah anauliza, alam yamsakhuhumullahu qiradatan wa khanazira, je, Mwenyezi Mungu hakuwageuza makima, hakuwageuza maguruwe? Anachokusudia kutufikishia tuelewe kwamba watu wanapopewa amri za Mwenyezi Mungu, wanapopewa makatazo ya Mwenyezi Mungu, wasipotekeleza amri hizo, wasipokatazika na makatazo hayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akachukua hatua kama alivyochukua hatua kwa Banu Israila, akayageuza maguruwe, akayageuza makima. Mara nyingi huwa tunasema hapa, mtu hawezi kwenda katika shamba la mtu bila ya idhini ya mwenyewe akakata ndizi za mtu, akang'oa miogo ya mtu, akang'oa viazi vya mtu, akachuma nazi za mtu, isipokuwa huyo mtu atakuwa bado ana fremu ya kibinadamu, lakini ameshageuka tumbili au ameshageuka khinziri kimatendo. Tunafahamiana eh? Tayib, qala Ibn Kathir, al-Imam Ibn Kathir anasema kuhusiana na tafsiri ya aya hii, wa hiya alqaryatu wa hadhihi alqaryatu, na kijiji hichi kinaitwa Aila, wa hiya ala shati bahari alqulzum, kiko pembekezoni mwa bahari hiyo. Tayib, idh yaaduna fi sabti, sababu ya kugeuzwa maguruwe, sababu ya kugeuzwa manyani, idh yaaduna fi sabti, pale walipokuwa wanapindukia mipaka ya Allah siku ya Jumamosi, ay yatajawazuna hadda Allahi fihi, walikuwa wanakiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii. Wa huwa istiyaduhum yauma sabti, na kupindukia kwenyewe mipaka ni kule kuvua kwao siku ya Jumamosi. Allah amewaharamishia siku hii wasivue, wao wakaona hapana, siku hii ndiyo samaki wanakuja, kwa hivyo tutalazimika tuvue siku hii. Na walifanya hivyo kwa maagizo ya Ibilisi laanatullah. Tayib, idh taatihim hitanuhum, pale walipokuwa wanajiliwa na samaki wao, yauma sabtihim, ile siku ya sabato yao, shuraa, wanawajilia waziwazi, ay hina kanatil hitanu, walipokuwa alasmaku taatihim, wanawajilia yauma sabti, wakad hurrima alaihim saidu fihi, na wameharamishiwa kuvua siku hii. Kathiratan, walikuwa wanakuja katika hali ya wingi, dhahiratan, wanakuja hali ya kuwa wako waziwazi, wanaonekana, ala wajhi lmai, juu kabisa ya maji, masamaki yanakuja papa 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 papa. Kwa sababu gani? Tayari walishazikataa amri za Mwenyezi Mungu, akawaambia nyie si mnarohokea samaki, basi hao. Tunafahamiana eh? Tayib. Wa yauma la yusbituna, na siku ambayo wao sio siku ya Sabato, la taatihim, wale samaki ikawa hawaji. Ay wa fi ghairi yaumi sabti wa hiya sairul ayami, siku nyingine hizo la taatihim, samaki wakawa hawaji, bal taghibu anhum wa takhfa, bali wakawa wanakuwa mbali na wanajificha. Hapa tunaweza tukarudi tukaambizana, kuonekana samaki wamepotea katika bahari zetu, tukawa tunakwenda kuvua, tunahangaika hapa mpaka Pemba, Hapa mpaka Tanga, hapa mpaka Mtwara, hapa mpaka Komoro, lakini tunarudi hatuna chochote. Haimaanishi kwamba ndani ya bahari samaki wamekwisha, lakini Mwenyezi Mungu ndio anaowaamrisha samaki waje, ndio anaowafanya samaki wajifiche. Na kwa nini samaki wajifiche? Ni kwa sababu hao Mwenyezi Mungu aliyowawekea samaki iwe ni chakula chao, wanamuasi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Sifikirie hata binadamu, ikiwa mtu unamhudumia wewe, unampatia huduma zote za chakula na kadhalika, alafu akawa hakutii, akawa hatekelezi amri zako, sifikiri kama utamhudumia katika kile kiwango ambacho lau angelikuwa anakutii ungelikuwa unamhudumia kwa kiwango hicho. Ndani ya nyumba tufikiria, kama kipindi furaha imetawala, ukifika bibi anakuita bwana, karibu hani, karibu bebi, karibu my love, karibu majina yote mazuri mazuri. Ukiitwa hivyo kesho huendi mikono mitupu, kwa sababu majina kama hayo yanataka yapokelewe na zawadi. Hayo majina hayamaliziki bure bure tu. Uitwe hani, asante hani. Uitwe bebi, asante bebi. Uitwe mpenzi, asante mpenzi. Hapana, majina haya yanajibiwa ile hani, baby, my love, my dear, mke wangu, my panado. Basi kesho lazima utatafuta kitu kizuri sana cha kumpelekea my panado wako, kwa kuwa yeye ukiwa na homa si unachukua kidonge unameza? Ukiwa kichwa kinauma, yeye si ndio anakuletea maji na kidonge unameza, au sio? Basi lazima utajua kidonge chako pa kukiweka vizuri. Tayib, idh taatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'a wa yawma la yasbituna la taatihim kadhalika. Mwenyezi Mungu anasema tulifanya hivyo au kama hivyo, nabluhum, tulikuwa tunawatihani bima kanu yafsukun. Mtihani huu ulisababishwa na uhuni na ufasiki waliokuwa nao. Ai mithlu dhalika albalai alajibi, mtihani huu wa ajabu kabisa. Nakhtabiruhum, tulikuwa tunawatihani. Wanamtahinuhum biidhhari samaki lahum, kwa kuwadhihirishia samaki ala wajhi lmai fil yaumi lmuharrami alaihim, katika siku ambayo imeharamishwa kwao swaiduhu. Wa ikhfauha, na kufichika wale samaki indahum fil yaumi lhalali, katika ile siku iliyoruhusiwa kuvua. Mtihani huu uliletwa bisababi fisqihim, ni kwa sababu ya wao kutoka katika twaa ya Mungu, wantihakihim hurumati llahi, na kuzivunja zile hurumati llah, ndiyo Mwenyezi Mungu akawaletea mtihani huu. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi katika jamii yake anasema, ruya, pamepokelewa annaha kanat fi zamani Daud, tukio hili lilitokea katika zama za Mtume Daudi alayhi salam, wa anna ibilisa, na kwamba Ibilisi auha ilaihim, alipeleka kampeni zake kwa watu wa mji huo. Faqala, akawambia, innama nuhitum an akhadhiha yauma sabti, sikilizeni nyie mmekatazwa kuwachukua hawa samaki siku ya Jumamosi. Kwa maana hiyo, walipoambiwa mmekatazwa msichukue samaki siku ya Jumamosi, fatakhadhul hiyadha, wakatengeneza mahodhi, ikawa samaki wanakuja kuingia. Fakanu yasuquna alitana ilaiha, ile siku ya Jumamosi ile Wakawa wanawakumbakumba samaki kuwaelekeza huko. Fakanu yasuquna alitana ilaiha yauma aljuma, siku ya Aljumaa, fatabqa fiha, wale samaki wanabaki katika yale mahodhi, la yumkinuha alkhuruj, ikawa hawawezi kutoka minha liqillati lmai, fayakhudhunaha yauma alahadi, wanakuja kuwakusanya siku ya Jumapili. Yani hapo wanachotaka kufahamisha hawakuvua Jumamosi, lakini mazingira yote wametengeneza ili wale samaki wa Jumamosi wawapate. Ni sawasawa Mungu katuharamishia kula nguruwe, sawa eh? Lakini baadhi ya watu wanafikiri tumekatazwa kula ile nyama na supu ya nguruwe, lakini ukamuua nguruwe huko, ukenda kumuuzia mtu anayekula, ukenda ukanunua mchele, mtu anaweza akafikiria kwamba hajala nyama ya nguruwe bali amekula wali. Hapana, kitu chochote kilichoharamishwa wewe ukenda ukakiuza, chochote utakachokinunua kiko katika uharamu ule ule aliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhana. Wajua hii shida inatutoa mpaka katika dini na twaa. Zamani huko kwetu ilikuwa miguruwe ile kwanza mingi, alafu ilikuwa inauliwa, inachimbiwa mashimo, inafukiwa. Subhanallah, zama hizi kwa shida baadhi ya watu wamebadilika. Mtu akiliua guruwe anamtafuta anayekula guruwe, guruwe moja 80,000 laki, watu wanapiga mpunga, lakini bila shaka yoyote wanakula nguruwe. Tumefahamiana eh? Ehe. Tayib. Kwa hivyo wayahtaluna fi saidiha, wakawa wanafanya hila na mipango katika kuwavua wale wasamaki. Wa idh qalat ummatun minhum, sasa baada ya kutokea hili katika huu mji yakagawika makundi matatu. Kundi moja linavua, kundi moja likakemea, kundi moja linasema musiwakemee hawa watu, wamegawika. Ndiyo Allah anasema wa idh qalat ummatun minhum, kumbuka liliposema kundi miongoni mwa watu wa mji huo, wanawalaumu waumini wenzi wao, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini munawawaidhi watu ambao kwa kosa walilofanya Mungu atawaangamiza hao. Kwa nini nyie mnawawaidhi, mnawakumbusha hawa? Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum au muadhibuhum, au Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhaban shadida, adhabu iliyo nzito kabisa. Wanasema hivyo eh? Tayib, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini munawawaidhi watu ambao Mungu atawaangamiza, au muadhibuhum adhaban shadida. Al-Imam Ibn Kathiri anasema yukhbiru ta'ala, hapa Mwenyezi Mungu anatoa maelezo an ahli hadhihi alqarya, kuhusu watu wa mji huu, annahum saru ila thalathi firaqin, kwamba watu wa mji huu waligewika katika makundi matatu. Watu wa mji huu waligawika katika makundi matatu. Firqatun, kundi moja, irtakabatil mahadhura, ndio lililofanya dhambi la kuvua siku ambayo Mungu kakataza. Wahtalu ala stiyadi samaki yauma sabti, wakafanya kila mipango wavue siku ya Jumamosi. Wa firqatun, na kundi moja na hati likawa linakataza na kutoa mawaidha an dhalika, kuhusiana na kufanya kosa hilo.
Likawa linatoa mawaidha na kuwakumbusha. Wa atazalatuhum, wakawatenga, wakawa hawako pamoja nao. Wa firqatun, na kundi la tatu, sakatat, lao lilinyamaza kundi la tatu. Falam tafal, lao halikutoa, halikufanya lile kosa. Walam tanha, wala halikukataza. Walakinaha, lakini kundi hili la tatu, qalat lilmunkira, lilisema kuambia hawa waliokuwa wanakemea, lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, kwa nini munawawaidhi hawa hali ya kuwa Mungu watu hawa atawahilikisha na kuwaangamiza. Ai lima tanhauna haulai waqad alimtum, ili hali mnajua, annahum, kwamba wao, kad halaku, wameshaangamia, wastahaku aliqabata, na wamestahiki adhabu min Allah, fala faidata min nahaikum iyahum, hakuna faida yoyote ya kuwakataza hawa, hawa ni kuwaacha mkono. Qalu, wale waliokuwa wakitoa mawaidha na kuwanasihi wale wanaofanya maharibifu yale, wakawajibu hawa wenzi wao, maadhiratan ila rabbikum, tunafanya hivi ili mbele za Mwenyezi Mungu tukawe na hoja ya kujitetea. Man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi fa in lam yastati falyughayyiruhu bilisanihi, atumie ulimi. Kama hakuweza fabiqalbihi, lakini usifanyike uovu, uwezo wa kusema unao ukakosa kusema. Kama ikifika mahala huwezi kusema basi, na huko ndiko tunakoelekea, kwa sababu yanafanyika mambo, wakati mwingine hayo mambo yanafanywa na watu ambao wewe huwezi kuwatia mdomo, pamoja na ualimu wako, pamoja na hadithi zako, lakini kama utawatia mdomo unaweza ukajikuta matatani, watoto wako, ahali zako, familia yako ikawa katika mateso na matatizo. Sasa Mtume hilo analijua. Ikiwa inawezekana lile baya uliloliona kuliondosha kwa kutumia mkono wako na bado utabakia salama, fanya hivyo. Ikiwa kama utatumia mkono utaambiwa umejichukulia sheria mikononi, sema kwa mdomo wako. Lakini hata ikiwa kusema kutakupelekea upotee kwa watu wasiojulikana, chukia kwa moyo wako. Hiyo ndiyo dini. Usijifanye mie mcha Mungu niko tayari lolote naliwe. Baba, utawaacha wakezo, eh? Utawaacha watoto wako. Mtume katuelekeza hivyo, yeye anaijua dunia. Tumefahamiana? Tayib. Lima ta'idhuna qauman illahu muhlikuhum, qalu, wakajibu maadhiratan ila rabbikum, tunafanya hivi ili tujipate kujitetea kwa Mola wetu, Mola wenu, kwamba nyinyi muliona ubaya unafanywa, mulichukua hatua gani? Tuliwawaidhi, tuliwakataza, lakini hawakutaka kutufahamu. Umefahamu eh? Hilo ndilo walilokuwa wakilifanya. Tayib, walaallahum, na huenda yattaquna, kwa mawaidha yetu wakarudi nyuma wakamuogopa Allah subhana. Tusione kwamba mtu anapoteleza ndio basi hawaidhiki tena. Tusimuone mtu akikosea ndio basi kashaangamia. Lazima tumfikishie ujumbe, huenda kwa yale mawaidha akawaidhika. Tumefahamiana eh? Ni haramu kumkatia mtu tamaa na kumwambia yule tena, yule tena mpaka kufa tu, yule ndio kashazama kwenye ulevi, yule tena hatoki katika zinaa, yule tena hatoki katika ushirikina. Hilo haliko katika mamlaka yako.
Wajibu wako wewe kumkumbusha na kumnasihi. Inawezekana siku ya kuongoka kwake haijafika. Ikifika itatokea sababu ndogo sana, Mwenyezi Mungu atampa taufiki ang'oke huko aliko. Tumefahamiana eh? Wewe usijione mtu bora sana na wewe ukajiona mimi ndo nishasimama katika twaa. Badala yake umuombe sana Mwenyezi Mungu Subhana. Mtume anasema watu wanakuwa katika aina tatu. Kuna watu wanazaliwa na imani, wanaishi na imani, wanakufa na imani. Kundi la kwanza hilo. Kundi la pili, kuna watu wanazaliwa makafiri, wanaishi na ukafiri, wanakufa na ukafiri. Mungu atunusuru na hilo. Lakini liko kundi wanazaliwa katika imani, wanaishi katika imani, wanakufa katika ukafiri. Mungu atuhifadhi na hilo. Mtu anaweza akaswali sana, mtu anaweza akafunga sana, mtu anaweza akatwii sana, lakini akaja akateleza, akaja akaondoka katika dunia katika hali isiyokuwa ya sawa sawa. Lakini kundi jengine la mwisho, mtu anazaliwa katika ukafiri, anakuwa katika ukafiri, anaishi katika ukafiri, lakini wakati wa kuja kufa kwake akaja akafa katika imani. Kuna watu wameingia peponi hawakuswali hata siku hii moja, hata siku moja hawakuswali. Anaingia katika Uislamu, anaingia katika mapambano, anapigana jihadi, anauawa pale pale, hakuswali hata siku hii wala swala hii moja. Kwa hivyo usije ukamkatia mtu tamaa, bali watu tunatakiwa tukumbushane, wala mtu asijione yeye ndiyo kashakuwa mwema sana akawa anawakufurisha wenzake. Hapana, kila mmoja tuwe tukiombeana. Mungu ndio anaojua hatima ya kila mmoja wetu. Tumefahamiana? Tayib. Falamma nasu ma dhukiru bihi, Mwenyezi Mungu anasema walipoacha wakatupa mawaidha walionasihiwa na wale ndugu zao. Falamma nasu, zama walipotupa, walipoacha. Neno nisiani kusahau, lakini maana yake iliyokusudia walipotupa yale mawaidha wakayaona hayana maana. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjaina alladhina yanhauna anisui, tukawaokoa wale waliokuwa wanakemea maovu. Maana yake waliokuwa hawakukatazika, Mungu akawaangamiza kwa kuwageuza makima na manyani. Falamma nasu ma dhukiru bihi, ay falamma taraku, walipoacha ma dhakarahum bihi sulahauhum, kile walichokumbushwa na wale wema wao. Taraka nasi, uachaji wa mtu aliyesahau lishai, wa aaradhu, wakapuuzilia mbali an qabuli nasiha, wakakataa kuzikubali nasaha za ndugu zao. Iradhan kulliya, upuuzaji wa moja kwa moja. Anjaina alladhina, tukawaokoa wale ambao kwamba yanhauna anisui, wanaokataza mabaya. Aina jaina nahina anil fasadi fil ardi wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawachukulia hatua wale madhalim biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya mno, kutoka katika heshima na utukufu wa kibinadamu, alafu jitu likageuzwa guruwe likawa linatembea kwa miguu mine na nyuma huko likachomoka mkia, likabadilika, badala ya kuwa na haya tunaita malaika, likawa na manyoya kama vile unavyolijua kimapunju. Hii ni udhalilifu wa hali ya juu kabisa kutoka katika heshima ya ubinadamu. Shafahamu eh? Hapo tunachojifunza nini? Allah anachotaka tujifunze kwamba watu wakiacha amri zake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawanyang'anya ile hadhi na ile heshima ya ubinadamu ambayo Mungu ametangaza katika Qur'ani yake, walaqad karramna Bani Adama. Mwanadamu kiasili tumempa heshima, tumempa utukufu kuliko kiumbe yoyote, lakini mwanadamu huyu anapokwenda kinyume na amri za Allah, Mungu anamporomosha, anamfikisha katika asfala safilina, kutoka katika ubinadamu kuwa guruwe. Sio jambo dogo jamani, na kutisha. Jambo la pili tunapojifunza katika aya hii ni kwamba ile aya walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, lazima ifanye kazi kama tunataka kusalimika pale itakapokuja adhabu kwa wale ambao wasiotaka kutekeleza amri za Allah. Lazima wengine wasimame kukemea. Kinyume na hivyo, Mtume anasema idha nazala albalau ya ummu saliha wataliha, inapokuja adhabu kama watu hawakukemea itawakusanya wema na wabaya. Hisabu siku ya Kiyama. Tunafahamiana eh? Wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawachukulia hatua madhalimu, biadhabin baisin, kwa adhabu mbaya kabisa, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya kule kufanya maaswi na kutoka katika taa za Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Falamma atau, walipopindukia mipaka, amma nuhu anhu, kwa kuyafanya yale waliyokatazwa. Ay falamma staasau, walipoishi na uasi wao, watakabbaru, wakafanya kibri, an tarki ma nuhu anhu, wakakataa kuyaacha yale waliyokatazwa. Qulna lahum, tukasema kuambia wao, kunu qiradatan khasiin, kuweni makima yaliyodhalilika. Na siku zote Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Yasin, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, akisema kuweni makima wamekuwa makima. Na wanatuambia wenye wanawazuoni kwamba amri yake Mwenyezi Mungu inatekelezeka baina ya kafu na nuni. Ile akisema kun, kabla ya kufika hiyo n, tayari lile alilolitaka Mungu lishakuwa. Wa amruhu baina alkafi wan nun, amri yake inatekelezeka baina ya kafu ya ku na ile nuni ya n. Hapa tayari lile jambo linakuwa limeshatekelezeka. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun, mamlaka yote yako katika mamlaka yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, qulna lahum kunu qiradatan khasiin, kuweni makima yaliyodhalilika. Tayib, wa idh ta'adhana rabbuka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumzungumza Nabii Muhammad, anamwambia kumbuka Muhammad, idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alaihim ila yaumil qiyamati man yasumuhum su'al adhabi. Kumbuka Muhammad, alitoa tangazo Mola wako linalowahusu Mayahudi. Tangazo gani? La yab'athanna alaihim, atawapelekea Mayahudi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama, man yasumuhum, yule atakayekuwa anawaonjesha su'al adhabi, adhabu mbaya kabisa. Mungu amechukua ahadi kwa Mayahudi kwa kuwa ni wakorofi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowaacha Mayahudi, katika kila kipindi atampeleka wa kuwaadhibu. Katika Suratu Isra anasema subhana, wa qadaina ila bani Israila, tumehukumu sisi na tumesema katika Bani Israila, fil kitabi, Ndani ya kitabu, ndani ya lauhil mahfudhi, kwa ukorofi wenu, latufsidunna fil ardi marrataini, tafanya fisadi katika ardhi mara mbili, wala taalunna uluwan kabira, na mtafanya jeuri kubwa sana. Lakini aya zikaendelea, Allah akasema wa in udtum udna wajaalna jahannama lilkafirina hasida, mkirudi kufanya ukorofi tutarudi kuleta adhabu. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wa idh ta'adhana rabbuka, kumbuka alipotoa tangazo Mola wako, la yab'athanna alaihim, wallahi atapeleka kwa wana wa Israila, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama, man yasumuhum su'al adhabi, ay wadhkur ya Muhammad hina a'lama rabbuka la yusallitanna ala alyahudi ila yaumi qiyami saa man yudhiquhum, mtu wa kuwaonjesha aswa aladhabi bisababi isyanihim, kwa sababu ya uasi wao, wa mukhalafatihim amra Allah, na kwenda kwao kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, wa ihtiyalihim ala almaharim, na kule kufanya kwao hila juu ya kufanya mambo yaliyoharamishwa. Waqad sallata Allahu alaihim, mara ya kwanza Mungu aliwasalitishia mtawala mmoja anaitwa Bukhtanasar, faqatalahum, akawaua sana, wasabahum, akawateka. Alafu wasallatu alaihim nasara, akawasalitishia manaswara, faadhalluhum, wakawadhalilisha, wadharabu alaihim aljizya, wakawatoza kodi, wasallatu alaihim Muhammada, akawapelekea vile vile Muhammad Mwenyezi Mungu, fatahara al-ardha, akaisafisha ardhi min rijsihim, kutokana na uchafu wao, wa ajlahum, akawafukuza anil jazirati al-arabia. Lakini wasallatu alaihim akhira, akawasalitishia kwa mara ya mwisho mtu mmoja anaitwa Hitler. Huyu naye huyu fastabaha himahum, akahalalisha mipango yao, mipaka yao. Wakada an yubdiyahum, alikaribia awamalize. Wayufnihim, na kuwatoesha, bilqatili, kwa kuwaua, watashiridi, na kuwafukuza, fil ardhi, katika ardhi. Wala yazalu wa'du llahi, wala hauachi waadi wa Mwenyezi Mungu, bitasliti ladhabi alaihim sariyan, unakwenda zake, ila an yaktulahumul muslimuna fil marakati lfasila, Waislamu tutakuja kuwaua Mayahudi. Pamoja na kwamba leo balaa lao wanalifanya kwa Waislamu, lakini musiwe na shaka, Bwana Mtume amesema Mayahudi tutawashinda, tena tutawamaliza, tena watakuwa chini ya twaa yetu, hata kama leo wanaonekana kama kwamba wana nguvu sana katika dunia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa ushindi dhidi yao, kwa sababu hiyo ni ahadi aliyoiweka Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume ametupa habari hizo. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, la sari'ul iqabi, adhabu zake ni za haraka akiamua kuzileta. Wa innahu, na huyo huyo Mwenyezi Mungu, la ghafurur rahim, yeye ni msamehevu tena yeye ni mrehemevu. Tayib, waqatta'nahum, Mwenyezi Mungu anasema tukawagawa Mayahudi fil ardhi umama, tukawagawa mataifa mengi. Ujerumani wako, Marekani wako, Ethiopia wapo, sijui wapi wapo. Waqatta'nahum umama, tukawakata kata mapande, fil ardhi, katika ulimwengu. Ay farraqnahum fil biladi tawaifan wa furqan fa fi kulli baldatin firqatun minhum, katika kila mji liko kundi. Walaisa lahum iqlimun yamlikunahu, kiuhalisia Mayahudi hawana mji wao mpaka kesho.
Hawana mji wao Mayahudi, hata kama wamepelekwa pale Mashariki ya Kati Palestina, wakalazimisha hao wanaojifanya wababe wa dunia kwamba Mayahudi pale ndio asili yao, na kwa maana hiyo wakafosi likaanziwa taifa lile, na ili lipate kulindwa ile Israeli ikatiwa katika bara la Ulaya. Lakini wale waliopakana na Israeli hawako Ulaya, Iraki hawako Ulaya, Irani hawako Ulaya, Syria hawako Ulaya, wote wamepakana na Israeli. Lakini Israeli ili apate kulindwa amechomekezwa Ulaya. Mipango ya makafiri hiyo. Waqata'nahum fil ardi umama, Mwenyezi Mungu anasema tukawagawa makundi makundi, mapande mapande, anasema hivyo. Minhumu salihun, lakini pamoja na yote wabaya hawawi wote. Anasema miongoni mwao wachache wako wema. Wa minhum duna dhalika, lakini miongoni mwao wako kinyume na wale wema. Walio wengi ndio makafiri na mafasiki kuliko wale wema. Allah anasema wabalaunahum, tuliwatihani, bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un. Wakati mwingine kupewa neema nao mtihani, wakati mwingine kuletewa maradhi, kuletewa shida nao mtihani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wabalaunahum, tuliwatihani, bilhasanati, kwa kuwapa mambo mazuri, wasayiati, wakati mwingine kuwapelekea mambo mabaya. Tulifanya hivyo la'allahum yarji'un, ili watu wapate kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiona hali ya maisha imekuwa ngumu, haimaanishi kwamba Mwenyezi Mungu bajeti yake imekwenda mchomo. Si kweli, isipokuwa Mwenyezi Mungu anawafahamisha watu wa dunia, mmekosea, rudini kwangu. Tunatakiwa turudi kwa Allah ili Mungu apate kutengeneza mambo yetu basi. Lakini kwa bahati mbaya sana, kwa bahati mbaya sana, Mungu akileta neema tunakufuru sana. Shukurani yetu kwa Mungu tukifanikisha jambo lolote lile ni kufanya yale ya kumuudhi Mwenyezi Mungu. Tuko tayari tuwafurahishe watu, lakini tumuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa watu hilo limekuwa si tatizo. Mtu ana binti yake kwa mfano, kamlea binti yake, kamsomesha masha Allah, kahifadhi Qur'ani, kamaliza chuo kikuu, maskini mtoto ana heshima na adabu nzuri. Siku imetokea kapatikana mume wa kumhitaji binti huyu, imefika siku ya kuozesha. Basi ile shukurani yake kwa Mungu, mabeni yote ya Unguja. Shukurani yote kwa Mwenyezi Mungu, madumbaki yote ya Unguja. Madira ya kuchagulia mchele asubuhi bado, madira ya kwendea kumpeleka mwali bado, madira siku ya kuvaa ya kupeleka makabati bado. Yote hayo hayatoshi, lazima ikafanye ria katika nini? Katika hall likafanyike na ria kuonyesha bibi harusi eti amevaaje, yeye na mumewe wanengue pale juu ya lile stendi. Haramu Waislamu, haramu Waislamu. Unampelekaje mkeo katika holi akamuone nani? Nani unamkusudia akamuone mkeo pale katika holi? Wewe uliyekuwa hujaoa usipelekeshwe na mtu yoyote. Usikubali kwenda kufanya ria. Ile ni ria na ria ni haramu. Ndiyo shukurani yetu kwa Mwenyezi Mungu hiyo, baada ya kuozesha watoto wetu au wakati wa kuozesha watoto wetu. Kwa hivyo wabalaunahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un, ay ikhtabarnahum binni'ami wannaqami washiddati warrakhai la'allahum yarji'una 'anil kufri wal ma'asi. Mungu anataka watu warudi kutoka katika ukafiri na maasi. Kuna Waislamu wengine Unabakia Uislamu wake ikiwa maisha yake mazuri, Akipitia mtihani kidogo tu kashatoka katika Uislamu. Kwa hivyo Mungu kumbakisha katika Uislamu anamfanya zile neema apate. Kuna Muislamu mwingine kubaki katika Uislamu ni kwa sababu anakula mapembe, lakini kama atapata wepesi wa maisha yake kuwa mazuri, yeye na msikiti bye bye. Umefahamu eh? Tulikuwa na wengi tunaswali nao wakatuaga, nipeni kazi fulani, mimi nitakwenda kuwasemeeni Waislamu. Ewadha bwana, nenda ukatusemee. Ndio wameondoka moja kwa moja. Umefahamu? Na waliporudi hao waliorudi, wamerudi sio kama wale walioondoka, wamerudi wabovu, wamerudi hawana maana. Unaelewa? Ehe, huo ndio mtihani wa dunia. Kwa hivyo Mungu anaweza akampa mtu kineema, hichi kineema cha kumfanya asitoke. Mwingine umaskini anakufuru, mwingine akipata neema anakufuru. Kwa hivyo inawezekana mimi na wewe mlo wetu wa mashaka, lakini kumbe Allah anajua hapa alipotuweka na maisha yetu haya ndo Uislamu wetu utabakia. Lakini kinyume na hapo Uislamu unaweza ukatoweka. Wangapi walipokuwa hawajapata chochote tulikuwa nao madarasani, misikitini, walipopata chochote wako Entebbe. Umefahamu eh? Wako Entebbe kwa sababu kule kuna vitu vya kutumia. Tumalize darasa letu kwa leo. Allah anasema fakhalafa, ndipo min ba'dihim khalfun, khalfu fakhalafa min ba'dihim khalfun, si kwa lamsekne. Fakhalafa min ba'dihim, Allah anasema baada ya wale wema wakaja wakorofi, khalfun, wakorofi wakaja, warithul kitaba, wakarithi kitabu cha Taurati, lakini wamekirithi kitabu hicho, ya akhudhuna aradha hadha al-adna, wao wakawa wanakitumia kwa maslahi ya dunia. Sawa? Kitabu ni kile kile cha Taurati au Qur'ani ni hii hii walioishi nayo maswahaba, wakapanda daraja kubwa sana, lakini wakaja watu wengine ilmu hii hii ya Mwenyezi Mungu wao wakaamua wafaidike kwa maslahi ya dunia. Washehe wangapi leo, wanawazuoni wangapi leo, ilmu zao zimegeuka kuwa bubu, hawasemi. Kwa sababu gani? Ya kutunza nafasi zao katika dunia. Umeelewa eh? Nafasi katika dunia zinawafanya baadhi ya wanawazuoni wasisimame kuisimamia dini na kuitetea dini na kuipigania dini kwa sababu tu wanaiangalia dunia yao. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun, wakaja wakorofi eh? Wakaja wakorofi, khalfun, wakorofi, warithul kitaba, wamekirithi kitabu cha Taurati, wameirithi Qur'ani, lakini yaakhudhuna aradha hadha al-adna, wakawa wao wanaichukua Taurati, wanaichukua Qur'ani kwa maslahi ya kuipata dunia. Mtu kabisa anasoma, anapigania na kuomba kazi, awe karibu katika mambo ya kidunia. Aradha al-adna wayakuluna, alafu ukiwauliza bwana mkubwa, we mboni wewe Qur'ani yenyewe unaitumia hivi, au Taurati kwa wale Bani Israila mboni unaitumia hivi? Wanasema sayughfaru lana, siye tutasamehewa, istighfari zetu siye kubwa bwana, usifanye maskhara. Umefahamu eh? Sayughfaru lana, siye tutasamehewa, usituangalie katika hali kama unavyojiangalia wewe bwana. Sayughfaru lana wa in yaatihim aradhun mithluhu, likija kachara nyingine la kidunia mfano wa lile alilolimogolea mara ya kwanza, ya akhudhuhu, wanalichukua pia eh? Alam yukhadhu alaihim mithaqul kitabi, Mungu anashangaa na wauliza, kwani hakuna mkataba Uliochukuliwa kwa wao kutoka ndani ya kitabu, alla yaqulu ala Allahi, kwamba watu wote wametakiwa wasiseme kumuhusu Allah illa alhaqa. Mungu amewataka watu waseme kweli, waseme kweli. Wadarasu mafihi, na wameyasoma yaliyomo ndani ya vitabu, Wameyasoma vizuri, lakini wallahi bado wanakwenda kinyume nayo. Allah anasema wadarul akhirati khairun, watu kuipigania dunia wakasoma kwa ajili ya dunia, maskini ni kosa kufahamu tu. Mungu anasema nyumba ya akhira ndiyo nyumba bora, khairun lilladhina yattaquna, nyumba hii ameiandaa kwa wale watu wenye kuishi na takwa, wenye kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Afala taqilun, hamna akili nyinyi, mkaamua kuichagua dunia kitu duni kabisa, mkaiacha akhira. Sawa, imekuja katika Suratul Maida, mtukufu subhana anasema, anamwambia Mtume Muhammad, qul, sema Muhammad, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, enyi Manaswara, lastum ala shay'in, hamna dini. Lastum ala shay'in, hamna dini, hatta tuqimu taurata, mpaka muisimamishe Taurati kuifanyia kazi. Wama unzila ilaikum min rabbikum, na muikamate Qur'ani, kitabu kilichoteremshwa kutoka kwa Mola wenu subhana. Maneno haya maadamu wanaambiwa Mayahudi, maneno haya pia wanaambiwa ummati Muhammad. Lastum ala shay'in, hamwezi kuwa na dini hata mpaka ifike mahala tuqimu lqur'ana, muishi na Qur'ani ndiyo mtakuwa katika dini. Bila ya Qur'ani hakuna dini. Anasema mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ni ya Mwenyezi Mungu. Wama unzila ilaikum min rabbikum, muyakamate vizuri yale ambayo yameteremka kutoka kwa Mola wenu, hapo ndiyo mtakuwa na dini. Imekuja katika aya nyingine Al-Maida, anasema ya ahlal kitabi qad jaakum rasuluna, amekujilieni mtume wetu Muhammad, yubayinu lakum, anawawekea wazi, kathiran mimma kuntum tukhfuna, yale mengi mliyokuwa mnayaficha, minal kitabi, wayafu an kathir, na mengi anasamehe. Qad jaakum minallahi nurun, imekujilieni kutoka kwa Allah nuru. Mtume Muhammad, Mtume Muhammad ni nuru wa kitabu mubin, na kimekujilieni kitabu chenye kubainisha halali na haramu, haki na batil. Yahdi bihi llahu, Mwenyezi Mungu huwaongoza watu kwa hiyo nuru iliyokujieni au kwa hicho kitabu kilichokujieni, anawaongoza watu Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani. Nani hao? Manitabaa ridwanahu, wale wanaofuata njia zake za kupata radhi za Allah. Mungu mwenyewe anawaongoza subula salam, wapite katika njia zitakazowapatia amani mbele za Allah. Yeah. Tunafahamiana eh? Tayib, basi tumalizie darsa letu kwa leo. Walladhina yumassikuna bilkitabi, ama wale watakaoikamata Qur'ani au watakaoikamata Taurati. Wenye kuikamata Taurati lazima wataikamata Qur'ani, eh? Walladhina, wale ambao kwamba yumasikuna bilkitabi, walioikamata Qur'ani wakawa wanaishi nayo, wa aqamu salata, wakawa wanatekeleza ibada za swala kwa wakati, wanazitekeleza ibada za swala kwa sharti, wanazitekeleza ibada za swala kwa kuisoma. Wa aqamu salata, Allah anasema inna la nudhi'u ajra almuslihin, sisi hatutanyongesha malipo ya wale wenye kufanya matendo mema. Siku ya Kiyama mtu hatokuja kukosa malipo yake. Mungu afanyi hivyo.
Watu watakaoikamata Qur'ani, wakaishi na Qur'ani, wakaozesha na Qur'ani, wakaishi na kezao na Qur'ani, wakaongozana na Qur'ani, wakahukumiana na Qur'ani, wakasimama katika mambo yao na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaahidi, anasema inna la nudhi'u ajra almuslihin, kwamba hawa ndio watu waliotengenea, ndio watu waliowema. Kwa hivyo watu ambao kinyume chake wanasema mafuhumu mukhalafa, kinyume chake wale ambao hawatashikamana na Qur'ani, wale ambao hawatatekeleza ibada ya swala, watu hawa hawatoyakuta malipo mema mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya Rabbi la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh-dhalimin. Allahumma bihaqqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah nas'aluka imanan kamila. Allahumma bihaqqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah nas'aluka ridhaka wal janna. Allahumma bihaqqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma bihaqqi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah nas'aluka an taghfira lana wa liabaina wa ummahatina wa liajdadina wa jaddatina wa limashaikhina wa limuallimina wa lijami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.